Read after me. Fuatisha kusoma. Rebind. Jalidi tena. Rebind. Jalidi tena. Rebuild. Jenga tena. Rebuild. Jenga tena. List of irregular verbs, part 65. Orodha ya vitenzi visivyo vya kawaida, sehemu ya 65. Present tense, wakati uliopo. Past tense, wakati uliopita. Past participle tense, wakati uliopita timilifu. Rebind, jalidi tena. Rebind, jalidi tena. Rebound, alijalidi tena. Rebound, alijaridi tena. Rebound, amejalidi tena. Rebound, amejalidi tena. Rebuild, jenga tena. Rebuild, jenga tena. Rebuild, alijenga tena. Rebuild, alijenga tena. Rebuild, amejenga tena. Rebuild, amejenga tena.
Kwa kujifunza Kiingereza kwa utaratibu, hii ndiyo chaneli yako. Na kama ndiyo mara yako ya kwanza kabisa unafungua video hii na unakutana na somo hili, usihangaike. Wewe nenda moja kwa moja mwishoni kabisa mwa video hii, angalia kwa juu hapo utakuta kapicha kameandikwa irregular verbs. Bonyeza hako kapicha. Utaanza kusoma kuanzia somo la kwanza kabisa linalohusiana na vitenzi visivyo vya kawaida. Tenga kamuda, tafuta kalamu na daftari, andika notes ili hata unapokuwa hauko online, basi unakuwa unajikumbusha kwenye daftari. Kwa kufanya hivyo, utaona Kiingereza kinakuja chenyewe taratibu. Usisahau kuwashirikisha wengine.